Umeshindwa na kazi, tuambie sisi tufanye.
Bado sijashindwa na kazi mkuu, nitaifanya mimi mwenyewe.
Tunangojea kazi yako ifanyike.
Sawa mkuu.
Mbona umekaa hivyo vyote vile nimekaa hapa nikikungoja?
Siko ubaya, kuna mashughuli ambazo nilikuwa nashughulikia, wajua.
Unajua vile nimechomeka hapa hivi najua nikikungojea.
Ndiyo najua, lakini hata wewe najua nakupenda sana, unanipenda. Lakini nilikuwa na mashughuli zingine za kushughulikia, ila kesho yetu iwe mzuri. Waona?
So unachukulia advantage juu nakupenda sana unanikalisha hivi.
Hapana, si hivyo mpenzi wangu. Naweza fanya chochote. Naweza fanya chochote juu ya ajili yako.
After kuniweka hapa nimechomeka juu. Unanichukulia advantage, unajua naweza kungojea anytime.
Hapana, hapana mpenzi. Nataka unisikize. Sawa, nataka unisikize. Ya? Nilikuwa yani mashughuli zangu za kibiashara, ila ya mimi nakupenda, wajua nakupenda.
Sasa kila wakati utakuwa ukisema mashughuli za biashara, ila hapa hivi mimi nangojea.
Hapana mpenzi. Hapana mpenzi, nakupenda. Nataka kujua nakupenda. Ya? Nakupenda kabisa.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Ah. Naweza kuimbia wimbo. Haiwezekani uniache wewe, na niweza wenda kwa mwenzio. Haiwezekani nikuache wewe, na nipendeza wenda kwa mwenzio.
Una sauti mbovu wewe, hata ungekuwa mwimbaji hakuna mwenye angekusikiliza.
Unaniambia nini? Mimi?
Una sauti mbovu.
Mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Nini kaka?
Unafuata sheria?
Sheria nazifuata vizuri.
Nilikuona na mwanadada.
Huyo nampenda.
Unampenda na ufuate sheria. Kumbuka kifo itabaki kuwa pale pale.
Haya.
Nakupa onyo, nakupa onyo, nakupa onyo. Achana na mapenzi kabisa. Achana na mapenzi.
Ni kweli lakini nimeshindwa. Nimeshindwa kabisa.
Nakuhurumia.
Ikataa indo ya adhabu na mambo bado.
Kuna shida.
Shida gani?
Mbona sasa mkuu aniadhibu hivyo? Mbona sasa?
Na tulikuwa
Nipeni wakati. Wakati upo.
Bro, haya yote tulikuambia.
Tulikuambia ufuate sheria ya mkuu au kufuata.
Bro, achana huyo dem.
Lakini nampenda. Mimi nampenda moyo wangu unateseka.
Mapenzi itakupeleka wapi? Mapenzi itakupeleka wapi?
Bro, hadi watu wa kwetu nilikuwa nawapenda, wazazi wangu, babangu, hadi kuku nilizitoa.
Eh? Na wewe unalia hapa hivi mapenzi. Mapenzi nini? Acha nikwambie, kumbuka kifo itabaki kukua pale pale.
Pale pale.
Sijui nifanye vipi.
Lakini najua kwamba yote atakuja kuwa mzuri.
Yote yatakuwa mazuri. Lazima ufuate sheria ya mkuu.
Na by the way bro, biashara zangu zinaendelea saa hii.
Lakini angenipa muda, mbona sana nikatizie mambo yote? Nishachoka. Nishachoka kabisa.
Sheria itabaki kuwa sheria.
Nilifanya makosa ukupenda mpenzi.
Kwa nini?
Nilifanya makosa kwa sababu mambo mengi yamepita sana na mengi yamenipata.
Mbona?
Sijui nifanye vipi.
Magani hayo?
Sijui nifanye vipi.
Magani hayo?
Mimi nakupenda lakini sina muda kabisa. Sina muda. Sina muda baby. Nataka unielewe, sina muda. Sijui nitafanya vipi unielewe. Ni historia refu sana, lakini nitakueleza kilichofanyika.
Naomba unielewe.
Ndio, nakueleza. Nakumbuka ni miaka mingi sana iliyopita. Tulikuwa tunaishi vizuri mimi na mamangu. Maisha ya umaskini. Nilikuwa na kaka. Lakini mambo yalibadilika nilipokutana na rafiki yangu na akaniunganisha na kikundi. Na hiki kikundi kimekuwa kinisumbua sana. Kuna kosa ambalo nilifanya. Kosa ambalo nilifanya ukupenda. Na hivyo basi nikatoa mamangu kafara. Na sio mamangu pia. Sio mamangu peke yake. Pia ndugu yangu, kaka yangu mdogo nikamtoa kafara. Na mimi nakupenda kabisa. Siwezi taka hata kidogo nikuwa ati nitakuacha. Na wewe ndio kafara ya mwisho. Sijui nitafanya vipi. Sijui nitafanya vipi. Hicho ni kikundi ambacho kina nguvu zaidi, kina nguvu zaidi baby. Mimi siko tayari kukuacha. Sijui nifanye vipi. Sijui nifanye vipi. Ila najua haya yote ni mimi nilijiletea. Kwa hivyo bora baby tu mimi niende. Lakini nakupenda, siwezi toa kafara, siwezi kutoa kafara, nakupenda mpenzi. Sijui utafanya vipi. Sijui kabisa.
Nina mpenzi wangu, nina suluhisho.
Suluhisho lipi hilo?
Unaweza nitoa kafara mimi.
Ni?
Unaweza nitoa mimi kafara?
Hapana, siwezi, nimeshindwa, siwezi.